Wataki watu wapige picha, si unaona na watu.
Sisi tuko salama sasa, tuko juu ya bridge hapa. Kuko na crowd kubwa tu, kubwa sana. Sasa twarudi huko.
Kuna kaka amesema hapa maiti hawezi toa information isipokuwa wale waliona. Kwa nini mtu adunge kisu mwingine kwa roho mpaka amwangushe? Wacha niwaambie serikali kitu kimoja, mimi nataka amani. Kaka zetu mpo? Mpo? Sikieni niwaambie, nyinyi mkuwe na amani, lakini huu uvuvi hatuutaki. Huu uvuvi hatuutaki sie.
Mimi pale walikuwa wanapigania, sisi wote hatukuwa. Kwa hiyo bahari sisi hatukuwa. Walikuwa tu wao wenye walikuwa kwa hizo mashua mbili na captains wao na wavuvi ambao walikuwa pale na maji na samaki na Mungu. Mimi sijui Mpemba na sijui Mungiriama na sijui Mukauma, najua wananchi. Nikikuja nikipigana na huyu jamaa na tuumisane, tafadhali isichukuliwe kama sasa Wakamba wameamkia Wangiriama. Wacha mimi nishikwe nichukuliwe hatua kama mkosaji, kama criminal. Kwa nini hatujaenda kwa bahari? Iko mzozo. Mzozo imeletwa na nani? Na sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini hatuwezi kutatua huo mzozo ili maisha yetu ya baharini yaendelee?
Sisi tunapigania jambo moja tu peke yake ambalo ni jambo dogo kwa serikali, lakini serikali imeshindwa kutusaidia mpaka siku ya leo. Tunaminyana kuhusiana na ringineti sisi. Mimi nikiwa ni mtoto mdogo tunavua bahari, lakini samaki wako tele baharini. Tukifika kule samaki kwenye madimbwi wako samaki, tukifika katika kurusha mishipi huko kando kando wako samaki, unaona. Lakini leo unaweza kwenda kupata kilo 2. Mimi pengine mtu una bibi, una watoto, utawalisha vipi wale watoto katika zile kilo 2? Alafu hili jambo la ringineti, kwani ni lazima hapa kwetu? Hapa kwetu ni lazima? Ha? Tunasikitika hili jambo kila siku, kila siku. Serikali iko pale imetulia, na sisi ndio wananchi wa hii Kenya. Ikiwa sisi tunaongea na hawatusikizi, tukaongea na nani?
Tumethibitisha kwamba kulikuwa na shida baharini, vijana walikosana na wakapigana, na mpaka hivi sasa tumeweza kuandikisha taarifa ya vijana 25 kati ya vijana 31. Manake boti ya kwanza ambayo ile ilisemekana ilishika samaki ilikuwa na vijana 17, hii nyingine ilikuwa na vijana 14. Kati ya hawa wavuvi wote pamoja na makapteni 6 walikuwa wale ambao wanaitwa Pemba na hao wengine walikuwa wa Kenya.
Mtu akifa kule tunamtafuta mpaka tumupate. Tena kule Kongo ni hafifu. Je, hapa
Lakini amesema ataongea kwa dakika 2 peke yake. So sijui kama inawezekana.
kama wanaimba watolewe, wawekwe wengine wanaostahili. Sisi tunataka hiyo kazi. Mimi kwanza nimezeeka, mkinipokea nitakuwa nawashughulikia kila siku. Toka kule na wanangu wawili tuliswim 3 hours. Na tukafika nchi kavu na sasa hivi kuna survive, nime survive.
Hawakui binadamu, hawakui binadamu, wamekuwa maiti. Ikiwa
Endelea tena kupatiana katika upande huu wa pili. Asante sana. Karibu Chair.
Na hayo yote ni majukumu yetu. Kwa kila jambo ambalo linatokezea zuri, tunaomba amani. Najua kuna efforts ambazo serikali kuweka amani, kwa sababu kukiwa na lolote ambalo litaleta amani langu pia na Tambua uwepo wa ward administrator wa sokoni kutoka ile ng'ambo nyingine, amesema hata.